إنه أواب. واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار. إنا أخلصناهم بخالصة ذكرى الدار، وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار. صدق الله العظيم.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdari al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa nafa wal intifa. Leo tunaendelea na aya ya 27 katika suratu Sad. Na hii leo itakuwa inazungumzia kama kawaida ya sura za Maka kuendelea kuthibitisha kwamba kufa kupo, na baada ya kufa watu watafufuliwa, na baada ya kufufuliwa mambo mawili yataendelea: watu kulipwa thawabu au kulipwa adhabu. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kulipwa thawabu. Lakini pia aya hizi za mwanzo tutasoma kama tatu, pia zinaelezea ubora wa Qur'ani, fadhlul Qur'an. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila. Dhalika dhannu alladhina kafaru fawailul lilladhina kafaru minan nar. Am naj'alu alladhina amanu wa 'amilus salihati kalmufsidina fil ard am naj'alul muttaqina kalfujjar. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Wa wahabna lidawuda Sulaiman ni'mal 'abdu innahu awwab. Idh 'urida 'alayhi bil 'ashiyyi as-safinatul jiyad faqala inni ahbabtu hubbal khayri 'an dhikri rabbi hatta tawarat bil hijab. Rudduha 'alayya fatafiqa mashan bis-suqi wal a'nab. Walaqad fatanna Sulaymana wa alqayna 'ala kursiyyihi jasadan wa alqayna 'ala kursiyyihi jasadan thumma anab. Qala rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Tutajitahidi kama tutafika hapo tutaona.
Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila, na wala hatukuziumba mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vilivyomo kati ya mbingu na ardhi, batilan, bure bure tu, hatukuviumba bure bure, kwamba havina maana. Dhalika, hilo la kuumbwa mbingu na ardhi na vilivyomo kati yake kuwa vimeumbwa bure, dhannu alladhina kafaru, ndiyo dhana ya wale ambao wamekufuru. Fawailun lilladhina kafaru, basi ni adhabu kali kwa wale ambao wamekufuru, minan nari, katika moto. Am naj'alu alladhina amanu wa amilu salihati, au tunawafanya wale ambao wamemwamini Mungu na wakatenda matendo mema, kalmufsidina fil ardi, ni sawasawa na wale wenye kufanya uharibifu wa kumuasi Mungu ardhini. Am naj'alul muttaqina, am tunawafanya wenye kumcha Mungu kalfujari, kama waovu. Hilo haliwezekani, lazima ipatikane tofauti kati ya wanaomwamini Mungu na kutenda mema na mafisadi wa kuasi, na pia ipatikane tofauti ya wacha Mungu na waovu, kwamba maisha yao yawe yana tofauti. Kitabun anzalnahu ilaika, basi hii Qur'ani ni kitabu tulichokuteremshia wewe, mubarakun, chenye kubarikiwa, liyadabbaru ayatihi, ili wapate kuzizingatia aya zake, waliyatadhakkara ulul albab, na wapate kuwaidhika watu wenye akili. Mwenyezi Mungu atujalie katika hapo. Tukiendelea na darasa hii ya tafsiri kwa munasaba wa huko tulipotoka, tuliona kuna watu walimpinga Mtume Muhammad kwa kuwataka waseme la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, na wao wakaona kitu hicho hakiwezekani kabisa, haiwezekani miungu mingi yote iwe hakuna, abaki Mungu mmoja. Na wakasema tuondokeni, huyu jamaa mchawi ametuletea balaa, jambo zito. Kila mmoja akafanya shughuli yake, lakini aendelee na ibada ya kumwabudu Mungu aliyomchagua. Waliambiana hivyo, mwisho akafikia pahala ya kukanusha hakuna kufufuliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kupo na itapigwa baragumu, watu watafanyaje? Watafufuliwa. Hii ndio hadithi tuliotoka nayo huko nyuma. Kisha akaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu lengo wewe unawataka watu wote wasalimike, watu wote wawe watu wema, watu wote wawe watu wa peponi na wala wasiwe watu wa motoni. Hiyo peke yake kwanza inaumiza, ishike hiyo. Hiyo peke yake inafanyaje? Inaumiza kuona wewe lengo lako kuwaokoa watu, kisha wale watu hawataki kuokoka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiumia sana na jambo hili la kuona mtu ameishi mpaka amekufa kafiri, hajatamka shahada. Jambo lilikuwa linamuumiza sana. Na hiyo ni dabu na desturi ya kila mpenda kheri, hatokubali kuona yeye anakwenda peponi mwenzake akaenda wapi? Motoni. Yoyote anayempenda mtu humpendea kheri, na hakuna kheri isipokuwa pepo. Sawa?
Na hakuna anayempendea mwenziwe shari katika watu wa kheri, na hakuna shari zaidi ya nini? Ya moto. Leo nikuulize, ukisikia kheri maana yake nini?
Pepo,
Pepo. Shari maana yake nini?
moto,
Hayo mengine yote ni mapitio tu, yote ni nini?
mapitio,
Mapitio. Na ndio maana kwa sababu ya watu kutolijua hilo la nini kheri nini shari, unaweza kukuta watu wanakimbilia shari zao, wanaacha kheri. Sawa. Mwenyezi Mungu anasemaje? Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum.
sharrun lakum,
Rudini darasani, naona mnawaza vitu vingine. Rudini darasani, rudini. Mwenyezi Mungu anasema mnawezekana mkalichukia jambo kumbe ndio kheri kwenu, na mnaweza mkalipenda jambo sana kumbe jambo lile ndio shari yenyewe.
kheri kwenu.
Binadamu mpaka sasa wengi hatujajua kheri ni nini, shari ni nini.
Nini?
Na ndio maana utakuta kitu fulani mimi kwangu nakiona ni kheri, wewe unakiona ni shari, na kile wewe unachokiona ni shari kwangu mimi nakiona nini? Ni kheri. Natoa mfano hali kabisa. Tumepata mtawala mpya, mtawala mpya naye anakuja na teuzi zake, anakuja na uteuzi wake. Neno kuteua au kuchagua, sawa sawa. Kwa kuchagua kwake inapelekea baadhi ya sekta kumtoa mtu na akamuingiza mtu, sawa sawa. Sasa we ni mkurugenzi hapo ulikuwa, basi wewe sasa kuwa mkurugenzi. Watu wangapi?
Wawili,
Wawili. Mmoja ameingia katika ukurugenzi, mwingine ameondoshwa katika ukurugenzi. Kitendo hapo ni nini? Kuteua. Jambo ni moja tu, jambo ni kateua. Kule kuteua, mmoja katoka, mwingine kafanyaje? Kaingia. Kitendo ni na kuuliza wewe sasa, yule aliyoteuliwa kule kuchaguliwa kwake akakaa nafasi ile ya ukurugenzi, kwake uteuzi ni kheri ni shari?
ni kheri,
Ni kheri, eh? Na yule aliondoshwa pale katika ukurugenzi, sasa tunaye mtaani, kuteua ni kheri ni shari?
shari,
Haiwezekani jambo hilo moja likawa ni kheri na hilo likawa ni shari, haiwezekani. Ima itakuwa kheri tu au itakuwa nini? Haiwezekani mtu kwa wakati mmoja ana nafasi zote mbili, hapo hapo kakaa na hapo hapo kafanya. Ushai kumwona mtu, nimemwona wapi pale, alikuwaje? Kakaa kasimama. Ushai kumwona mtu kakaa kasimama? Ima kakaa tu au kasimama. Kwa hiyo kheri inabaki kuwa kheri na shari inabaki kuwa. Msalini Mtume Muhammad. Ndio pale Mungu akasema, mnaweza mkalichukia jambo kumbe ndio kheri, na mnaweza mkalipenda jambo kumbe ndio shari. Maana yake nini? Kheri ni kile kitu ambacho mwisho wake ni pepo, na shari ni kile kitu ambacho mwisho wake ni moto, hata kama kinapendeza pendeza. Na mara nyingi pepo imepambwa kwa mambo magumu magumu ya kuchukiza, na moto umepambwa kwa mambo matamu matamu. Kajisemea Mtume Muhammad, huffatul janna bil makarihi, huffatul janna, pepo imezungukwa na mambo ya karaha.
makarim.
Ili upate pepo, basi huko kuna karaha, kuumia kuumia, sawa. Na imefunikwa jahannam kwa mambo matamu, sotojo. Tumeelewana vizuri eh?
Kwa hiyo sasa wewe cha kutafuta ni nini? Ni kheri. Ukiambiwa hichi kinakupeleka kwenye pepo, basi hata kama kinaumiza, pita uondoke, uende huko, kitumie. Mmenielewa ndugu zanguni? Hii ni njia fupi na kupeni, sawa sawa. Na binadamu siku zote hapendi kuumia, anapenda mteremko mteremko. Mara nyingi kumle katika maumivu maumivu ndio unapeleka katika utukufu, unapeleka huku katika kuumia umia, na kule ambako hakuna maumivu ndio kunakwenda katika maangamizi. Tumeelewana? Haya, tunarudia hizi aya tena, nazirudia, na inshallah nadhani tutasoma aya hizo hizo tatu tu, zitakuwa na maelezo kidogo. Tukipata nafasi tutaongeza kidogo ili tupate kitu. Ile kusema maneno mengi sana naona kama mnaondoka mpate kitu. Wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila. Ili anawajibu wale watu wanaodhani kama anavyokusema huko mbele kwamba hakuna kufufuliwa huko mbele. Mungu anasema hapana, sijaumba mbingu na ardhi batilan, kwa mchezo mchezo tu, yani bure bure, haina maana yoyote, haiwezekani. Umenielewa? Lazima ujue mbingu na ardhi zimeumbwa kwa lengo gani. Nani kishawahi kujiuliza? Nini lengo? Mal hadaf. Basi kama mbingu na ardhi ujue wewe mwenyewe umeumbwa kwa lengo gani. Kuna vitu wanakwambia lazima ujitahidi ujue. Kwanza ujue lengo la kuumbwa dunia na vilivyomo ndani yake ukiwemo wewe. Lazima ujue. Sawa sawa. Alafu lazima ujue mbingu na ardhi, yani dunia na akhera ni nini chenye thamani mbele yako. Halafu lazima uwe na lengo, unaiachaje kesho yako? Kwa sababu leo upo, kesho. Hivi vitu vitatu narudia. Ukitaka ufanikiwe au ukisikia kuna watu wamefanikiwa huko nyuma, sasa watu wa kheri, wao walikuwa na ngazi zao hizo tatu. Kwanza walitafuta lengo la kuumbwa kwao na kila kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini lengo? Kwa nini Mungu ameumba mbingu na ardhi, dunia kwa ujumla wake, sisi katuumba na maisha yetu, kwa nini? Hapo sasa. Alafu lazima ukubali kwamba kuna dunia, lakini mbele yake kuna maisha yanaitwa maisha ya nini? Ya akhera. Haya mambo mawili, dunia na akhera, ni kipi kwako kina thamani zaidi? Ni dunia au ni akhera? Lakini cha mwisho, kwa vile unakubali iko siku utakufa, unaiachaje au unawaachaje wale ambao watakuja baada yako? Tumsalini Mtume Muhammad. Narudia tena. Kwanza lazima ujue nini lengo la maumbile ya Mwenyezi Mungu kuumba mbingu na ardhi na sisi tuliomo humo. Halafu kati ya dunia na akhera kipi chenye thamani zaidi kwako? Cha tatu, leo hupo, kesho hutokuwepo, unawaachaje wale watakaokuja baada yako? Mmenielewa vizuri? Darasa hiyo tunaipata hapa. Wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batilan, na hatukuumba mbingu na ardhi na vilivyomo humo bure bure tu. Mungu ameumba kwa mpango maalum.
Sehemu nyingine anasema hatujaviumba hivyo laibin, kwa mchezo. Miongoni mwa darasa tunayoipata hapa pia, usidharau kila kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikafika pale ukasema hivyo huyu mende wa nini huyu? Kuna mdudu anaitwa mende, kuna mwingine anaitwa kunguni, kuna mwingine anaitwa chawa, kuna mwingine anaitwa panya. Umeona wadudu hao wanakuudhi, lakini usifike pale ukasema Mungu naye huyu wa nini kamuumba kuja kututia tabu. Ni makosa. Pale itakuwa umemwona wa nini nani?
Allah.
Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila unachokiona kwako wewe kiwe ni elimu, kila unachokiona kwako wewe kiwe ni mawaidha, kila unachokiona kwako wewe kiwe ni dhikra. Nitakupeni mfano, nitawapa mfano. Bwana mmoja katika watu wakubwa aliwahi kupita pahala akakuta mtoto mdogo analia, mtoto analia na yeye akalia. Wenzake wakamwambia, unatuaibisha, kinachokuuliza wewe nini kwa huyu mtoto? Manake umeshindwa kumbembeleza. Mbembeleze. Unalia, mtoto mdogo analia na wewe unalia nini? Lakini huyu kwa sababu anajua hii, wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila, akawaambia mimi silii eti kwa sababu nimeshindwa kumbembeleza au kumfanyia lolote mtoto huyu au kilio chake kinanikera, bali kilio chake kimenikumbusha kilio chetu sisi akhera.
Batila.
Hizi kelele za huyu mtoto kulia kwake, nakumbuka huko mbele tunaambiwa watu watalia huko, basi na mimi imenijia ile habari ya akhera nalia. Katumia nini? Kilio cha mtoto kakithaminisha, kakipa nafasi. Basi wewe pia unaweza kutumia kilio cha mtoto kwa nafasi utakayoiona wewe. Sawa sawa. Mwingine amekuta pahala akakuta watu wanachoma mbuzi ndafu wanakula, kufika naye akalia. Jamaa wakamuuliza, kwani tumekunyima? Tutakupa kama unataka na we nyama. Kwa hiyo huna lugha ya kutuomba tukupe hii nyama isipokuwa kilio. Akasema kalla wa hasha, sililii nyama eti kwa sababu nina uchu. Hapana, kilio changu sababu yake huu mchuno wa huyu mbuzi, hivi mvomchuma, mmemchuna, mnamchoma, Huyu kachunwa ngozi na kachomwa na moto kwa maana ya kupikwa baada ya kuwa amekufa, lakini sisi tutaingizwa motoni tukiwa hai. Ndio maana nalia. Umeona vizuri? Hii picha yake ni nini? Kila unachokiona wewe jua kwamba kwako wewe kina faida. Hata hii kamera hii, muone Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia nini? Kamera. Mimi nimekaa juu ya kiti hii, muone Mungu. Wewe mwenyewe kila unachokiona, mpaka tasbihi yako mkononi, kitabu, yani kila kitu kiwe ni njia, kwa sababu sio batil, kiwe ni njia ya kukufikisha wewe kusema la ilaha illa Allah. Naeleweka vizuri? Kuliko kuona vitu vingine vina maana, vingine havina chochote wewe kione. Alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wama nazala min alhaq wala yakunu kalladhina utul kitab fatala alaihimul amadu faqasat qulubuhum fakathiru minhum fasiqun.
Kathiru.
Mungu anasema hivi, waumini nyie haujafika wakati wa kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kunyenyekea nyoyo zenu kwa kumkumbuka Allah. Yani Mwenyezi Mungu anakutaka una imani, una kila kitu, lakini uwe mnyenyekevu kwa kila unachokiona, kwa
Kila unachokiona.
furaha yako ikupeleke kwa Mungu, huzuni yako ikupeleke kwa Mungu, shibe yako ikupeleke kwa Mungu. Basi hata ukipatana na mtu kwa Mungu, ukikosana na mtu kwa Mungu, kanzu yako ukiona, yani kila unachokiona Kikupeleke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewana eh? Kuna ushairi ule napenda kuusema sana. Mmoja katika watu wakubwa walioelewa aya kama hii anasema, kanat li nafsi ahwa'un mufarraqa fastajma'at lamma ra'atka al-'aynu ahwa'i fasara yahsuduni man kuntu ahsuduhu wasirtu maula alwara mudh sirta maulai. Nilifanyaje? Taraktu linnasi dinahum wa diniyahum shughlan bidhikrika ya dini wa duniai. Msalini Mtume Muhammad anasema maneno mazuri, anasema kanat linafsi ahwa'an mufarraqa, ahwa'un mufarraqa, yani khabaru muakhar. Kanat linafsi ismu muakhar, kanat linafsi, hiyo linafsi ndo khabari muqaddam, ahwa'un ismun muakhar. Sawa sawa. Kanat linafsi ahwa'un mufarraqatun, anasema mimi nilikuwa na haja na mahitajio na matalibu mengi sana, yani nilikuwa na shida nyingi sana, nilikuwa na humum na humumu nyingi sana. Sawa, maana yake nini? Anasema yani nilikuwa nahitaji vitu vingi na havijapatikana. Mimi nilikuwa nataka nyumba, mimi nataka shamba, mimi nataka gari, mimi nataka watoto, mimi nataka ilmu, mimi lakini pia watoto wangu wasome, nataka ubunge niwe mimi, mwenyekiti wa serikali za mitaa niwe mimi, imamu niwe mimi, mpiga picha mimi. Yani yale maisha yalivyokuwa magumu, niliona kila ninachokiona kiwe changu. Akipita mtu na gari lake, ah, ningilipata lile mie, Allahu akbar, sio mchezo ile. Akija mtu kavaa kanzu mpya, sasa Allah Allah Allah, kanzu zenu mnavaa wenyewe tu, sisi hamtupi. Sawa sawa. Akipita mtu na watoto wake wazuri wanaomtia, sasa ah, ya rate, Mungu angenijalia watoto wenye heshima kama wale, ingekuwa watoto wangu mimi, ingekuwa nastafidi sana. Akipita profesa, sasa ah, nimechelewa wapi mimi, ningekuwa na mimi msomi saa hizi. Yani binadamu we na we uko hivyo hivyo eh? Sometime unajikuta unataka uwe baharia, siku nyingine uwe askari, siku nyingine yani, siku nyingine uwe daktari. Na kila unapopata shida fulani, ule utatuzi wa ile shida unatamani uwe wewe. Ukiuguliwa unaomba uwe daktari eh? Ukifukuzwa katika nyumba ya watu unaomba uwe tajiri na wewe upate nyumba. Inshallah Mungu atanipa nyumba yangu. Mwache tu wenye majumba hawa, iko siku na mimi nitapata yangu. Yani ahwa'u mufarraqa, sawa. Lakini anasema fastajma'at lamma ra'atka al-ainu ahwa'i, hizi stress zangu, haja zangu, mahitajio na malengo yangu nilokuwa niliyopanga. Waswahili wanasema ndoto zangu zote zile nyingi, maana nilikuwa na ndoto nyingi, zote zikawa kitu hichi kimoja. Lini? Siku nilipokuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jicho la kweli. Siku nilipokuona Mwenyezi Mungu kwa jicho la kimungu, kwamba wewe ndo mpangaji wa kila kitu, lakini wewe ndo mpaji wa kila kitu, na wewe ndio mpanguaji wa kila jambo, wewe ndio mrekebishaji wa kila. Basi nikawa na mbio za kawaida kawaida tu, ile jidi na sa'i yangu ya hali ya juu ikawa imepunguka, ikawa nafanya kitu kwa sababu ya ulazima tu, kwamba ni lazima nifanye kazi, lazima nihangaike, sawa. Lakini nilipokuona wewe, fastajma'at, hizi haja zangu zote zikawa kitu hiki kimoja. Anasema kilichofanyika baada ya kukubali hili kilifanyika kitu gani? Anasema fasirtu maula alwara, nikageuka mimi sasa ndiyo bwana mkubwa katika viumbe wote. Yule ambaye mimi nilikuwa nataka niwe kama yeye, ghafla yeye akapenda awe kama mimi. Kuna watu walikuwa wakipita mbele yangu natamani niwe kama wao, lakini siku jicho langu lilipokuona Mwenyezi Mungu mtizamo wa kimungu, Ikapatikana vice versa. Yule mbunge ambaye mimi nilimtamani niwe kama yeye, basi ghafla akaniambia, bwana nipe siri, mimi nataka niwe kama wewe, ilhali mimi sio mbunge. Ambaye mimi nilipenda niwe kama yeye, basi ghafla naye alitenda awe kama mimi, ilhali mimi maskini.